E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Karen Bujulu aliyekuwa mwanamke wa Juma Jux ex manake kwa sasa. Mwanadada huyu bwana anaonekana ameingia penzini. Ameingia kwenye penzi jipya na hapa bwana ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha amepewa maua na huyo bwana ambaye yuko naye kwa sasa. Ndio maana bwana Karen Bujulu alikuwa anakataa kwamba watu wasimuhusishe Juma Jux kwenye posti zake, kwa sababu yeye anaishi maisha yake, na kama anaishi maisha yake basi Juma Jux asihusishwe kwenye maisha yake. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Aisha move on kitambo sana, lakini ndio hivyo watu walikuwa wanamlazimisha kuonekana kama haja move on. Sasa hivi ameposti bwana hizi na kuja hapa na kusema kwamba pale pesa inapokuwepo penzi linakuwa ni tamu sana. Pale pesa inapokuwepo penzi linakuwa ni tamu sana. Manake ni kwamba tayari huyu mwanamke yuko penzini. Tayari huyu mwanamke yuko penzini. Huyu akaja akasema, yani huyu dada bwana ilitakiwa sasa hivi aishi zake low-key, wala asitake kuaminisha watu kitu fulani. Ajitahidi watu jina lake walitoe mdomoni, alafu papo anawashangaza na harusi. Huyu akaja akasema, mbona anaishi low-key, kwani kamkosea nani? Na sio kila mtu anataka ndoa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo asienjoy kisa nini? Hebu toa hizo negative mind. Huyu akaja akasema kwamba mtu asiishi maisha yake eti kwa sababu ya watu akili za kizamani hizo. Kwa sababu kwamba kwani harusi ni mafanikio? Huyu akaja akasema harusi si kipaumbele, harusi ni kipaumbele kwako, pengine si kwake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwa kweli, lakini pia yeye anaonesha kama anakuwa spoiled sana. What does she get, kwamba what does she get from that? Anasema but anyways it's her life. Akasema kwamba yani aache kuishi anavyotaka eti kisa ex kaoa. Jamani, mbona mnamsakama hivyo mtoto wa watu?